Right, wonderful viewers, this is 3T TV again. My name is Philip McLeod. It is a wonderful time and afternoon in the heart of Kiandutu slums. This happens to be in Thika Town Sub-County, the larger Kiambu County, Kenya. And it is a fascinating story today. I'm bringing you more of heart touching because it's one and unique. But before I give you the story, remember to turn on your right. There is a subscription note there. Tap it and make sure you also turning on the notification bell, and that is to bring you every time I bring you these wonderful stories, you shall be the one to receive it. Remember to share. Special thanks to my camera person, that's Kelvin Cubs, alongside the editor himself, Jamoa Thika. And here I have a fascinating story because this is a family of seven in Kiandutu slums. Mr. Joseph Mbatha, he's blessed with seven kids, and unfortunately 5 years ago, the wife happened to have left. And till then, up to date, he is single father with seven kids. Two of them, last year's candidates, scored wonderful marks. They've been invited to schools and they can't even afford it. So himself will be giving us the story and tell us about himself and get to know about him. And we see you, the wonderful well-wisher, the wonderful viewer, 3T TV family, what you can do to their family. Thank you so much. Habari yako babangu?
Mzuri sana.
Inua tu sauti kidogo. Unaitwa nani?
Mzuri sana. Mimi Joseph Mbatha Masiuko.
Mr. Joseph Mbatha Masioko.
Yeah.
Hapa tuko wapi?
Tuko Kiandutu.
Kiandutu.
Yeah.
Asante sana. Umebarikiwa na watoto wangapi?
Saba.
Watoto saba.
Wote wako.
Wote wako hapo, wako hai.
Wako hai.
Wasichana wangapi?
Wanne na wasichana wavulana watatu tu.
Ehe. Wavulana watatu. Aya, maybe labda unaweza taja tu majina ya watoto wako wote, wote saba.
Mimi Douglas, Daniel Mwangi, Douglas Masiuko, John Mutuko, Irene Wambui, Anna Siomiti, Mary Muthikwa na Monica
Moja Daniel Mwangi. Ehe. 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 Ehe.
Monica Syokau.
Syokau.
Monica Syokau.
Monica Syokau.
Umebarikiwa na watoto saba.
Saba.
Seven.
Hiyo ni baraka kwa Mungu.
Thank you. Yeah.
Kwa hivyo mvulana ambaye nakumbuka ni Daniel, Daniel Mwangi, na yeye ndiye ambaye candidate ambaye amefanya mtihani anafaa kuingia form 1.
Mwangi. Yeah. Form 1.
Na sasa babangu, kwa hii miaka 5 umekuwa ukilisha aje watoto?
Sisi kusani kuong'ara kunyara kunyara.
Ehe, kunyari inamaanisha kung'ang'ana kibarua kibarua.
Si ndio?
Oh.
Pia napata mtao na chimba nikosa na nyara huko kile tu anaweza kula
Mhm. Kile tu angalau umepata hela za kuwanunulia chakula.
ya kulima na lima.
Ehe. Sasa hapa Kiandutu kuna shamba la kulima kweli?
Kunazo huko nini huko kwa mashamba huko.
Oh, huko kwa mtoni huko.
Huko kwa mtoni.
Huu upande mwingine ukielekea Waiteithi.
Ona ya masukuma, ya nyanya, kitu kama hiyo.
Oh. Ehe. Mhm. Kwa hivyo kibarua ndio kitu ambacho kimekuwa kikikuweka.
Kai kabisa kabisa.
Yeah. Kwa hivyo na kuna yule mwingine ambaye mmesema anaitwa Douglas pia ndio ambaye amemaliza class 8 ndio anafaa kuingia kidato cha kwanza.
Douglas Masiuko. Study 8. Form 1. Mm.
Oh.
Yeah.
Sasa Mr. Joseph, tueleze tu kwa ufupi ni nini kilichotendeka mama akaenda?
Hakuna chochote kimetendeka.
Mhm.
Alienda tu kwa mbavu akaoga na kutoka akavaa nguo bila kujua, akaniacha kwa kitanda akavaa na akatoka na akaenda.
Mhm. Akatoa. Mhm.
Ako na miaka 5 sasa.
Miaka 5.
Mm.
Hiyo inamaanisha tangu tupige kura yeye alienda na vile serikali iliingia.
Si ndio?
Kwa hivyo Mr. Joseph, naomba tuweze kutueleza historia yako hata kabla mama aende, labda urudi hapo nyuma kidogo.
Yeah.
Je, maisha yalikuwaje?
Mm.
Mlianzaje? Mlipatana wapi? Alafu tueleze hadi wakati huu.
Sisi tulianzia maisha yangu na yeye mzuri na bibi yangu na tukaishi vizuri na tukafanikiwa watoto saba na tukaendelea na tukaendelea.
Ehe. Yes. Saba. Mhm. Mm.
Kitambo ikuje ifike wakati ya kuenda, aliniwacha tu hivyo, akaniwacha na watoto.
Watu.
Sijui alifikiria aje, na sikumfukuza, sikumpiga, sikumkosea, alinijificha tu na akaenda.
Mm.
Unaona, wakati alipotoka akaniwachia watoto.
Watoto.
Mimi nahangaika na watoto wangu mpaka wakati niko sasa. Unaona,
Sasa hapa alikuacha mwaka upi?
2018 2018 tulikuwa na miaka 12, 12 years,
2018. Na mlikuwa mmeoana kwa muda upi? 12 years. Kwa hivyo mlikuwa mmekaa pamoja miaka kumi na miwili, alafu ndio mwaka wa 2018 akaondoka.
miaka 12, akaenda akaondoka.
Sasa kuanzia hapo, kama mwanaume uko peke yako na watoto saba, wasichana wanne, wavulana watatu.
Niko peke yangu na watoto saba, wasichana wanne, wavulana watatu.
Kwa Kwa hivyo ilikuwaje hiyo safari? Je, kuna wakati mnakulaje? Tueleze tu kwa kinagaubaga.
Wakati alipoenda niliandikwa kibarua ya kujenga.
Mhm. Ehe.
Tukajenga, tukajenga, hii kibarua ikakuja ikaisha.
Mhm. Ikaisha.
Sasa mimi nikakaa.
Ukakaa.
Sasa kutoka hapo nikaanza kuingia ingia kwa mashamba, kulima lima, natoka toka hivi,
Mhm. Kibarua. Mhm. Sasa kwa mfano ukilimia mtu kwa siku anakulipa pesa ngapi?
200, 200.
200. 200 itanunua nini kwa siku kwa nyumba ukikuja jioni?
Hiyo ni kilo 2 ya unga na mboga, hakuna ingine.
Ehe.
Hata mafuta nisakosa kunini, hata chumvi.
Hata chumvi. Kwa hivyo haya ndio hiyo sasa umefika kwa nyumba. Sasa hawa watoto na ukikosa kibarua nini hufanyika?
Sasa nikosa kibarua, itabidi nililie mtu vile anaweza kunisaidia mimi, naye kunisikia ananisikia, njua anaona ile familia niko nayo, unaona hawezi ninyima.
Mhm. Ehe. Ehe. Anaku uko nayo. Mm. Kwa hivyo Mr. Mbatha, je, kuna changamoto nyingine ambayo unapitia?
Yeah. Nimepita ya nyumba.
Mm. Mhm.
Nyumba niko na miezi kaa 12 kama sijalipa, na mwenyewe tu bado ananitulizia tu, naona anifukuzangi, ananiona tu anania huruma, njua watoto wenye niko nao, naona haya.
Mhm. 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 Huruma. Wenye uko nayo. Mhm. Mm. Kwa hivyo deni la pesa ngapi hivi?
Ni miezi 12 na tuseme ni kama ngiri 12 juu kwa mwezi ni ngiri, ingine ni ngiri, ingine ni ngiri,
Ehe. Ehe. Oho. Ehe. Ehe. Kwa hivyo ni 12,000.
12,000.
Mhm. Na changamoto ingine ipi ambayo uko nayo?
Ingine next ni ya mtoto, wawili wako nyumbani wamefukuzwa leo.
Eh. Eh. Ehe.
Haya, huyo wa standard 8 amekosa kupewa mtihani juu ya kukosa kitabu moja, ndio amekosa mimi kupata hiyo nini ya mtihani hiyo tu.
Mhm. Mhm. Okay. Kwa hivyo hizo ndio changamoto ambazo unapitia. La kwanza ni kodi ya nyumba, deni.
Ndeni,
La pili ni watoto wawili wamefukuzwa, ambaye ni huyu Anna Mary. Alafu kuna hicho kitabu ambacho kimepotea shuleni, kinafaa kilipiwe ndio aweze kupewa matokeo ya mtihani na chakula.
ehe, ehe, na chakula, na chakula, yeah.
Sawa sawa. Mungu atafungua njia. Mr. Joseph, hapa ndio mnalala? Hii ndio nyumba?
Hii ndio yangu nalalanga hapa, yeah.
Okay. Oh, kuna ya watoto.
Kuna watoto na hapo.
Oh, kwa hivyo ikiwa peke yake ndio unalipa pesa ngapi?
Hii ni 500, ile ingine 500.
500. Oh. Ah, asante sana.
Yeah.
So hapa ndio mnaweza kuishi.
Tunakulianga hapo sahii, tutaona vitu za kukulia.
Ehe. Mhm. Ah, asante sana. Wengine wanalala huko chini. So and this is happen to be the room for the children. As you've seen from the other side is the room for the father, and this is where the children get their sleep. And remember, there are 7 children, 3 boys and 4 girls happens to be having here. So I think some of them sleeping here and the rest are sleeping here. Ni jambo lipi ambalo tu ungependa kuambia mtu hapo nje angalau aje asimame na nyinyi aondoe kwa hii maisha, kila ambacho ungependa tu kuambia, fungua roho yako, ongea, hakuna shida.
Kama ni mtu anasaidia mimi kwa kikazi naweza fanya, mimi sio mvivu ati naweza kosa kushindwa na kufanya kazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kazi naweza toboa kufanya nikiiona ni hii, lakini
Mhm. Naomba je, kuna jambo ambalo ulisomea shuleni ama?
na mimi sijasoma, sijasoma, sikutanganye.
Ehe. Oh, lakini uko na uwezo wa kufanya kazi hizi kawaida.
Niko na uwezo ya kufanya kazi ile ya kawaida niko nayo,
Ehe. Kwa hivyo kama ni ukulima, mtu akikwambia uchunge ng'ombe wake, uangalie na kupe hela za kulisha watoto wako, utafurahia sana.
nalinda, mimi nafurahia kabisa,
Ehe. Na jambo lingine ungependa kuitisha?
na watchman kila yote yote yoyote, kazi ikipatikana.
Ehe. Na mm.
Nikipata kazi nipate kazi penye naweza kuwarauka tu kila asubuhi wakule washibe, naweza furahi.
Mhm. Ehe.
Naweza penda usaidizi yoyote, naweza saidika juu niko na wao na sina uwezo.
Mhm. Ehe. Ehe. Mhm.
Yeah.
Okay.
Sina uwezo.
Kabisa.
Yeah.
Mungu atafungua njia na atakuonekania. Niko na uhakika hawa watazamaji ni watu wazuri, watakuja.
Yeah.
Ulisema hauna namba ya simu?
Sina namba ya simu.
Ehe.
Simu nilikuwa nayo ilienda na kijana yangu ikapotelea kwa kazi.
Oh, pole pole sana.
Kibaka laini. Yeah.
Labda hapa kuna Douglas na je, no, huyu ni Daniel.
Daniel, yeah.
Douglas ameenda wapi?
Sema kwambia ametoka hivi.
Ameenda kufanya nini?
Ameenda tu kuhangaika tu apate angalau mafuta ya kula, chumvi.
Oh. Ehe.
Eh.
Kwa hivyo na leo je, mtakula nini? Je, leo mko hata kuna kitu cha kula?
Leo sasa amenipatia githeri, tukakula lunch, ikambakia kandogo kako hapo, ndio na sasa Takaranga jioni.
No. Ehe. Ehe. Mhm. Mungu Ehe.
Kesho akose ya kubeba. Yeni natanga hivyo.
Usijali. Mungu atafungua njia.
Asante.
All right. Okay. So this is the boy, the firstborn of the family. He's Daniel Mbugua, and he's supposed to be joining FORM 1 this year. And as you remember, they were reporting on the 2nd. Today it is 11th of August and he's still at home. So let me just get to talk to him and he tells us his situation. Habari yako kakangu?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Daniel Mwangi.
Daniel Mwangi.
Yes.
Kwa hivyo Mr. Daniel Mwangi, wewe unaishi wapi?
Naishi Thika Kiandutu.
Thika Kiandutu.
Yes.
Sasa tuambie, pale shuleni ulisomea wapi?
Nilisomea shule inaitwa Kianjau Primary School.
Kianjau Primary School.
Yes.
Uliperform aje class 8?
Class 8 niliperform my best nikapata 240.
240.
Yes.
Na ungependa kwenda kwa shule ya upili? Kwa hivyo kidogo, je, ungependa kuambia nini mtu ambaye anakutazama ili akuweze kusaidia ndio uweze enda kwenda shule?
Yes, ningependa kuendelea na masomo. Ningependa mtu kaa ako na uwezo anisaidie niendelee na shule. Mwanzo nataka kusoma na wazazi hawana uwezo. Yeah.
Sasa tuseme ya kwamba mtu atakusaidia uweze kusoma. Je, ukisoma utoke shule ya upili uende maybe university, ungependa kukua nini maishani?
Ningependa kuwa daktari.
Daktari.
Yes.
Kwa nini?
Niwe nikisaidia wenye hawajiwezi maskini kuwatibu.
Wewe uko na bro wako, si ndio?
Ndio.
Pia anaingia class 8.
Yeah, form 1.
Anaingia form 1.
Yeah.
So nyinyi wote mlikuwa candidates.
Yes.
Sasa yeye aliscore ngapi? Alipata ngapi?
Aliscore.
Anaitwa nani kwanza? Brother yako anaitwa?
Anaitwa Douglas Masioko. Aliscore marks mzuri.
Kwa hivyo mko candidates wawili ambao mnatamani kuingia katika shule ya upili.
Yes.
Kwa hivyo labda pia unaweza ambia mtazamaji, kwa sababu umemwambia yako, kwa niaba ya ndugu yako, labda umwambie kitu tu pia anaweza msaidia.
Ningependa kama ako na uwezo asiache ndugu yangu nje. Tuandamane shule sote wawili.
Ndio angalau malize pamoja mkuje msaidie dada zenu. Asante sana Dagi. Oh, that's done.
Yes.
Asante sana. So habari kakangu?
Karibu.
Majina ni Joseph Mwangangi. Mimi niko salama, niko salama kabisa.
Uko salama? So tueleze wewe hapa Kiandutu, wewe ni nani, unafanya nini?
Mimi hapa Kiandutu huwa naishi hapa Kiandutu na wakaja hapa Kiandutu. Mimi ni mzee wa kijiji wa nyumba kumi hapa katika kijiji cha Kianjau, na nimekuwa nikisaidiana na assistant chief wangu Bwana John Karaja, ambapo tumekuwa tukiangalia zile familia ambazo ziko na shida na zile ziko na watoto wangependa kujiunga na shule. Kama vile mwito wa serikali, serikali inataka kila mtoto awe shuleni. Kwa hivyo tumekuwa katika mstari wa mbele kuweza kuangalia wale watoto hawakuweza kujiunga na shule za upili. Na hapo ndipo tuliweza kugundua ya kwamba hii familia ya Mbatha ni mojawapo katika zile familia ambazo hazijaweza kujiunga na ile shule ya upili. Na kuna vijana wawili ambapo walipata marks mzuri ambao ingewapeleka shule, na pia wako na maono ya kuwa daktari, kuwa mwalimu na kuweza kuwasaidia wale watoto wadogo. Si kawaida kuwa na single fathers ambao wanaweza kujieleza kama vile Mbatha aliweza kujieleza. Pia ninashukuru pia wale wengine wa nyumba kumi ambao tuliweza kusaidiana na wao, na hao tunasaidiana nao katika kijiji cha Kiandutu hapa Kiambu, ambacho ni kijiji kikubwa sana, ambapo tungependa pia wahisani ama wale wanaweza saidia hii familia waweze kuitembelea, waweze kutumia, wanaweza tumia assistant chief, wanaweza tumia wazee wa vijiji, ndio tuweze kufikia malengo ya full transition ya serikali. Kwa hivyo hii familia iko na shida sana, sababu huyu mzee kazi yake ni kuweza kutafuta kidogo kidogo, na hii familia tumegundua ya kwamba wanalala bila chakula, wanasumbuka, hawana cha kukula, hawana mavazi mzuri, kuenda shuleni pia ni shida, lakini mzee huwa anajitahidi. Kwa hivyo ninashukuru pia assistant chief kwa sababu amekuwa na malengo mzuri na kuangalia watoto katika kijiji wanaenda shuleni. Kwa hivyo ningeomba wahisani waweze kutusaidia, mwenye ataweza kutufikia kwa haraka. Nashukuru pia 37 TV kwa sababu ya kuweza kututembelea na kuweza kuangazia maneno kama haya katika kijiji chetu. Shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana.
Okay.
Thank you very much.
All right. Habari babangu?
Mzuri sana.
Tunakuita nani?
Mimi naitwa John Gitau Karanja, Senior Assistant Chief Kianjau Sublocation, ambayo iko Makongeni Division, Thika West Sub County.
Kwa hivyo wewe ni mfanyikazi wa serikali?
Mimi ndiye serikali katika mashinani.
Asante.
Na kama saa hizi, sababu ambayo nilifanya nipate kuwatafuta ni kwa sababu ya hawa wenzangu ambao ni watoto wangu ambao wanaishi katika kijiji changu hiki kimoja, kwa sababu Kianjau iko katika sehemu tatu, vijiji tatu. Kijiji ya kwanza ni kijiji ambayo ni high rising na ndio tunakiita Crevas. Kijiji ya pili ni hiki kitongoji ambazo kinaitwa Kiandutu Slums, na alafu sasa tuko na Athena. Katika kijiji hichi changu kiko na watu ambao wengi wao wako chini sana kama vile ambavyo umeona hapa. Na wakati ambapo nilipokuja kujua ya kwamba kwa sababu sasa kama hii ndiyo familia ya tano ya wale ambao watu ambao nimesukumana nao mpaka kuingia kwa shule. Wakati ambapo niliposikia kwamba kuna vijana ambao wamekaa nyumbani na tayari according to what sasa serikali ambapo na serikali yetu tukufu inasema kila mwanafunzi awe shuleni. Wakati ambapo nilipokuja kujua ya kwamba kuna vijana wawili ambao tayari wamehitimu kuingia sekondari na hawajapata ile nafasi, ndio sababu sasa niliona ni vizuri, kwa sababu sina ule uwezo wangu kama mimi kibinafsi, nipate kuuliza vile ambavyo naweza saidika kutoka kwa wananchi wenzangu na the Karians. The Karians ni watu wa Thika, vile ambavyo tunaweza saidia, na pia shule ya Broadway ipate kunisaidia hao vijana waingie shuleni, na pia kwa sababu kama vile ambavyo nilikuja kujua the hatima ya hii familia ya mother, niliona ya kwamba akiwa sasa kama baba ambaye anakaa na watoto saba, hilo ni jukumu kubwa sana. Na kama vile ambavyo huwa kila siku tunahimiza ya kwamba mambo ya watu ambao tunawaita the gender yote lazima huwa tuna balance. Kwa wakati huu tumeweka mkazo sana kwa sababu ya the girl child na the boy child ameachwa nje. Sasa ni vizuri, naomba msaada ili tupate kuona vile ambavyo hao vijana wanaweza ingia shule. Pia niko na hao wasichana wangu ambao pia wamekaa katika ile makazi ambayo ni duni. Ningeomba wahisani ambaye mtu ataguzwa asione kama kitu haistahili. Chochote ambacho mtu atajitokeza nacho kutoka chakula, kutoka makazi, malazi, yote ni vizuri tupate kusaidia hii familia. Na kama vile ambavyo tumeona ya kwamba katika sasa hapa vile ambavyo tumeona ya kwamba hawa watu mpaka chakula hawana. Chochote ambacho kinaweza patikana ni vizuri tusaidie hii familia na tusaidie huyu baba ili apate, Baba Mwangi apate kulisha hii familia yake. Na kama vile ambavyo amesema vizuri sana, tangu aachwe na bibi yake amwache, yani kudesert, ni amekaa na hii familia na kweli amekuwa ni kielelezo cha mzazi. Ningeomba na mimi ninajua ya kwamba shule kama ya Broadway itakubali hawa vijana waingie pale ili wapate kuendelea na maisha. Shule ya Kianjau pia ambayo sasa ni shule ya msingi ipate kuchangia katika masomo ya hawa watoto ambao sasa wanasomea pale. Na nashukuru Macheo kwa sababu bado wanaendelea na kuwapea chakula. Lakini ningeomba wale ambao wanaweza tupatia mattresses, wale ambao wanaweza tupatia hata kama ni blanketi, wako huru. Nguo za kuvaa wako huru, sare wako huru. Na yule ambaye ako na kibarua cha kupea huyu mzee Baba Mwangi, tafadhali asione kama ni kibarua duni, ampe kibarua ili apate kudumu, kustamili na pia kusustain the family. Na pia I'll take the responsibility of actually supporting how these children can get their birth certificate, because that is their right. Wamezaliwa hapa, hata kama hawana stakabadhi, I'll do the writing or to the relevant departments, niandikie barua nione hawa watoto wamepata birth certificates. Na pia ningeomba wakati ambapo tutakapokuwa tunafanya zile vitu ambazo mpaka za kugawa hata kama ni Kiandutu, hii familia ipate pahali ambapo wanaweza jenga na wakae katika ile maisha ambayo ni ya ubinadamu.
Kweli kabisa. Nashukuru.
Na pia ningeomba wale ambao huwa wanajumuika na mambo ya kulipia watoto shule, kama ni CDF, kama ni County Government ya Kiambu, hiki ndicho kielelezo ya watu ambao kweli wanastahili kuwa wanasaidiwa. Na kila wakati na huwa nahimiza ya kwamba hata ambaye tunasema ya kwamba ni sponsor, any sponsor can come and actually sponsor these children to have a better education and a better life.
Thank you so much. So, my wonderful viewer, this is the condition at Kiandutu slums. It happens to be at Mr. Mbatha's Joseph Place, and this is where they call home. As you can see, it is evident that they need your help. And on my left, that is where they call the kitchen. My camera person shall be showing you, and this is where they prepare their meals every day. And what I'm appealing to you as a well-wisher, as a sponsor, and as a good Kenyan or any other human from this planet, stand with this family and God shall bless you. From the overview you've heard from the Mzee wa Nyumba Kumi, you've heard it from the assistant senior chief of this wonderful area called Kianjau Village, among the three. He's telling us, stand with this family, help them and lift them. It's not about being blessed only. It's about having greater stories of major, major people coming from the humblest backgrounds to the highest positions that you've ever had in history. And today we as 3T TV bringing you this wonderful, fascinating story of the father of seven, single father of seven kids. We need you to come up and bring about change. And it's not about who you help, it's about who you change to bring a brighter future. And it's not only in Kiandutu slums, Thika, it's also all over the country, wherever you are at. There are people who are in an issue that is so hard, and they need you to come in. Make sure you're meeting them, lift them, change their life in one or the other, and it shall be a different scenario and story. My name is Philip McLeod. On your right, make sure you're subscribing, and don't also forget to switch on the notification bell so that when we bring you such heart-touching stories, you'll be the first one to receive them and share with your neighbor. Remember, the hand that giveth, receiveth. Blessed is you that giveth. Till next time, Philip McLeod.